Hello guys, welcome back to my channel and I'm your girl Mercy Junne, and today we are cooking mandazi and I'm showing you how I'm cooking my mandazi. So here niko na mafuta, niko na baking powder, niko na chumvi, niko na lemon na niko na hot warm water. I have here my flour, niko na maziwa, niko na Blue Band, mayai na sukari. Then hii lemon nitai crush like this.
Na nikuulize, niko na swali. Mbona unatumia ngozi ya nje na ndani naona umeacha kando?
Kwa sababu hii ngozi ukiwa kwa mandazi, mandazi inaweza kaa for long, like hata 2 weeks. Then inaleta some good taste.
Ikiwa na hiyo ngozi ya nje.
Hizi lemons utatumia kulingana na unga yenye unakanda. Like mimi nimetumia 3 na hii sijamalizana nayo. After that unaweza tupa. Na sukari pia utaweka depending kwa unga yenye umekanda ama vile unataka i taste. Like kuna wenye wanapenda sukari mingi, kuna wenye hawapendi sukari mingi. Mimi nitaweka 4 spoons. 1, 2. Then nitaongeza chumvi. Chumvi nitaweka tu kidogo. Like this. After that nitachukua lemon. Hapo umeona vile nimeifanya. After lemon nitachukua mayai. Then nitamix. Nisha mix. So after that nitachukua maziwa. Maziwa pia uteka depending kwa unga yenye umekanda. So for me here hii ni mingi sana, sitaimaliza. That is enough. Nitachukua my baking powder. Pia nitapima. Hope mmefuatilia hiyo process. Then here niko na Blue Band. Nitaweka tengene tu. Naweza kati. So nitaongeza mafuta kidogo tu. Then pia nitakoroga na mafuta ichanganyikane. After that nitaweka unga. Make sure mikono zako ni safi kama una ile kitu ya kukoroga. So here I use my hands. So guys, nimemaliza kutengeneza. Nitaipatia some few minutes, like 30 minutes, ndo baking ishike vizuri, ndo nikipika ikuwe sawa. So maana vile iko. So nitaifunika like 30 minutes, then I'll come back. So guys, nimeweka mafuta na ngoja ikuwe hot ndo nianze kuweka mandazi ndani. So sitaifanya kama chapati kuwe light sana because ni mandazi. So nitachukua kisu.
Nitacut into pieces zenye nataka ikue. So there. Then after kukata nitaangalia mafuta kama iko sawa, then nitatest na hii. Ikikuja juu ndio nitajua mafuta iko ready. So guys, zishaiva, unaona zimekuwa brown. So tunazitoa. Hebu angalieni vile zimeiva. Zimeiva vizuri sana. Na imagine sijamaliza 2 kgs ya unga vile mnaona hivi. Na hii mandazi unaweza serve na chai, either chai rangi ama chai maziwa, or you can just eat plain like me here. And it is very sweet.
Siambie watu wa subscribe.
So guys, remember to subscribe to my channel. Na next mniambie niwapikie nini and I will pikia you.